Bana, mambo vipi mtazamaji wa Data Sports, karibu dimbani. Jina langu naitwa Cisco, niko naye hapa mzee wa FRIJI BOVU David Pasco. Utakwenda kusikia mengi na mazuri kutoka kwetu, lakini kubwa zaidi bwana, wacha nikukumbushe, tunakwenda kutazama robo fainali, mnyama atakwenda kukutana na nani, na je, tutaiona nusu fainali? Ni jambo la kusubiri na muda utakuja na majibu, lakini kabla tuja kujuza, mimi pamoja naye David Pasco, wacha pia nikupe taarifa njema kutoka Bati Quality. Hii ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilo ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako David Pasco, mzee wa FRIJI BOVU.
Bana, ujambo?
Bana, si jambo, niko vizuri, uzima upo.
Silalamiki. Na mimi pia sijambo, silalamiki. Mashkulan, niko vizuri sana.
Mambo yako vizuri. Sawa bana, tunataka tutazame klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, robo fainali anakwenda kukutana na kina nani? Unaelewa vizuri na shughuli itakuwaje? Na nani ni mchekea akikutana naye klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, David Pasco?
Bana, paka mimi muda huu naweza nikasema Simba wao washindwe tu.
Yes.
Washindwe tu kufika hatua nusu fainali.
Okay.
Washindwe pia kufika fainali. Huu ndio msimu ambao pengine Simba wanaweza wakaweka heshima kwenye ardhi ya Tanzania kwa sababu kupitia mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji Mo mara nyingi amesema kwamba shabaha ya Simba ni kufika hatua ya fainali na kubeba taji la Afrika.
Ndio. Very sure. Yes, na kuleta ubingwa.
Lakini kama msimu huu akikaza, naona Simba akafika hatua ya fainali. Kwenye swala la ubingwa ndio changamoto nyingine, wanaweza wakajipapatua, lakini huko sasa ndio atakutana na changamoto kwa sababu atakutana na Giants kama Zamalek ambao tayari washachukua ubingwa wa Afrika, RS Berkane washachukua pia ubingwa wa Afrika, USMA kwa maana USM Alger.
Yes. Yeah. Yes, manager, yes.
Hizo ndio timu tatu ambazo Simba anakuwa nazo kwenye mtihani mkubwa hasa katika hizo hatua za juu. Unanielewa vizuri, lakini katika hizi timu ambazo mpangwa nazo katika hatua hizi, katika hatua ya robo finali, unaona kabisa ni wazi Simba anaenda kupangwa na timu ambazo anazimudu kabisa.
Yeah. Ndio.
Yaani mpaka sasa Simba anaonekana ni giant katika timu ambazo anaenda kupangwa nazo.
Yes.
Simba anaweza akapangwa na moja ya timu kati ya kutoka Afrika Kusini, Stellenbosch, ambaye ile Stellenbosch wao kwenye msimamo wao wa ligi mpaka sasa wako katika nafasi ambayo nimewatazama, wako nafasi ya 7, wana pointi 18. Unaona bana, yani mpaka muda huu pale Afrika Kusini wao jamaa wana pointi 18 katika mechi zao 10 ambazo wamecheza.
Okay.
Sasa ukiona hivyo ujue kwamba kule Afrika Kusini sio timu tishio Stellenbosch, ambayo wao mpaka sasa hivi points wamekusanya just points ambazo tu wanazo ni points Stellenbosch wao wana points of course wana 19.
Yes.
Unaona mara baada ya mechi yao kucheza ile iliyopita waliibuka na ushindi, kwa hiyo wakaongeza, wana pointi 19 na wako katika nafasi ya 7. Kwa najaribu kuangalia aina ya mechi ambazo wanacheza, sio timu tishio na ni timu ambayo inapewa nafasi kwa misimu ijayo, sio kwa sasa.
Yes. Yes.
Lakini nimejaribu kuangalia Al Masry ambayo pia huenda wakapangwa na Simba. Wao kwenye ligi yao wako nafasi ya 5, wana pointi 18. Kwa hiyo ukiangalia tofauti ya Stellenbosch na Al Masry, tofauti ni pointi moja tu. Na ukiangalia nafasi ambazo wapo hawaachani sana.
Ndio.
Stellenbosch wakiwa nafasi ya 7 pointi 19, alafu Al Masry wakiwa nafasi ya 5 wakiwa na pointi 18. Kwa hiyo utaona wazi kwamba ni timu ambazo zinashabihiana kiushindani, level ya kiuchezaji uwanjani na investment pia ambayo wanaifanya. Lakini nimejaribu kuangalia ASEC Mimosas. Kipindi hiki ASEC Mimosas katika mechi 15 ambazo wamecheza, wao wana pointi 26, wako nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi pale Ivory Coast. Wameshapitwa na Stella Abidjan, wamepitwa na Stade d'Abidjan, unaelewa, na hapo wao ndo wanafuata pale. Kwa hiyo hata ASEC Mimosas hii sio ile ambayo ilitisha kwa msimu uliopita na misimu mingine nyuma ambayo iliacha wachezaji wengi sana.
Yes.
Mfano kwa msimu uliopita ASEC Mimosas ilikuwa na wachezaji wakubwa ambao wote ukiangalia wao kwenye ligi yetu ndo wako pale Singida Black Stars. Una mtu kama Siji Poko ambaye alifanya vizuri sana, uwezo wake ulikuwa mkubwa sana, ameuzwa akatimkia Al Hilal Omdurman, sasa hivi yuko zake pale Singida Black Stars.
Okay. Singida Black Stars.
Kuna Anton Trabi, yule Trabi yeye yule ni panga pangua kwenye kikosi cha timu ya ASEC Mimosas.
Trabi SA. Bonge moja la beki yule.
Bonge moja jitu la mtumba kweli kweli, heavyweight defender, unaelewa eh?
La beki. Sana.
Alafu walikuwa na Kofi, Andy Kofi Cyril ambaye huyu ni fullback ya kulia, panga pangua, ametoka ASEC Mimosas.
Ndio.
Alafu juu kule kuna Arthur Bada ambaye naye ametoka ASEC Mimosas, panga pangua kweli kweli, playmaker namba 10 hatari sana, anacheza kama winga ya kushoto na kulia, lakini pia anaweza kucheza kama namba 10 na akasambaza sana mipira.
Okay. Yes.
Kwa hiyo unaona ni wachezaji walioondoka pale wenye viwango vikubwa sana. Kwa hiyo ASEC Mimosas inampa kocha wao mtihani kwamba imekuwa ni timu ya kuzalisha vipaji na kusupply, kwa maana kuuza, lakini bado akiwa hawajafikia malengo. Malengo yao makubwa ni kuzalisha vipaji na kuuza. Wao hawajali kuhusiana na michuano ya kimataifa kwamba wafike fainali, kwamba wachukue taji la Afrika.
Yes.
Wao wanachowaza ni kufanikiwa kuuza wachezaji. Na nikizungumza hivyo, kuna wachezaji wengi sana, kina Gervinho wametoka pale, kina Solomon Kalou na wengine wengi tu wamepita pale. Utaona ni timu ambayo imekuwa ikizalisha vipaji na kusupply nje. Karim Konate sasa hivi yuko zake Red Bull Salzburg, timu ambayo alishapita pia pale Erling Haaland.
Yes.
Kwa hiyo utaona ni timu ambayo inajenga tu, inatafuta tu pesa, kwa maana inauza, inaingiza pesa, sio kwa ajili ya kupambania mataji.
Yes.
So kwa namna ambavyo nimejaribu kuelezea, utaona uimara wa Simba.
Very sure.
Simba wako nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi kuu.
Yes.
Ameshacheza mechi zake 15 mpaka sasa hivi. Ukiangalia mnyama Simba Sports Club, yeye ndo yuko kinara, ana pointi zake 40, unaelewa eh?
Ndio.
Na ameongoza katika kila idara. Ukiangalia mchezaji ambaye mpaka sasa hivi ana involves kwenye magoli mengi pia anatoka Simba, ukimwacha Faisal Salum, kwa sababu Jean Charles Ahoua yeye amehusika kwenye goli 12 kwenye ligi, alafu Faisal Salum Feitoto yeye amehusika kwenye goli 13. Kwa hiyo ukiangalia uwiano, Simba wana kila kitu, wanaongoza kwenye clean sheet na kila kitu. Kwa hiyo level ya Simba, experience ya Simba na namna ambavyo Simba amekuwa akiinvest katika michuano hii na msimu huu, namna ambavyo amebadilisha kikosi wakileta wachezaji ambao wana quality, wachezaji ambao wana ambition, wachezaji ambao wana dream pia, wachezaji vijana, kila mmoja anatamani sana yeye mwenyewe binafsi aipambanie klabu ili pia jina lake liende.
Yes. Ndio.
Kila mmoja anatamani kutengeneza daraja lake.
Yes.
Kwa hiyo ukiangalia, kusanya hao wote ambao nimetoka kutajia, Al Masry kutajia kwa nafasi ya 5 na points 18 kwenye ligi ya pale Misri.
Yes.
Nimekutajia hapo Stellenbosch pale wa Afrika Kusini wako nafasi ya 7 wana pointi 19.
Ndio.
Nikakutajia pia ASEC Mimosas wakiwa nafasi ya 4 wana pointi 26.
ASEC Mimosas. Yeah.
Kwa hiyo utaona ni wazi kwamba Simba bado yuko juu yao. Na kingine, consistency ya Simba inamata sana kwenda kuonyesha namna gani wanaweza wakafanya vizuri kati ya hizo timu ambazo mojawapo wakapangwa nayo. Simba amefika hatua za robo finali 6 mpaka sasa hivi amefika robo finali 6, 4 za ligi ya mabingwa Afrika, 2 za kombe la shirikisho barani Afrika.
Ndio. Mbili kombe la shirikisho. Yes.
Na hapo hapo wanaongoza kundi kwenye kundi lao, ndio maana wanapangiwa vibonde hao ambao nimetoka kuwataja hao. Kwa Simba wao ni vibonde. Simba anaenda kama giant. Kuna watu hapa wanakasirikaga wakisikia mzee wa Friji Bovu anasema Simba ni giant, kuna watu wanakasirika.
Yeah. Ndio.
Nikiwaambia njooni mezani kwenye hoja, hapo wanashindwa kunielewa. Mezani kwenye hoja, mimi naweza nikasema Simba ni giant kwa sababu amekuwa na consistency.
Ndio. Yes.
Ame maintain ile consistency yake kwenda robo finali 7 alafu 6 katika hatua ligi ya mabingwa misimu karibia 7 anayocheza, anaenda robo finali 6 brother, sio mchezo.
Ndio. Yes.
Mtu ameshika bomba kweli kweli, na angalia namna ambavyo wanakuwa wanacheza kisayansi pale ambapo wanahitaji matokeo yao, iwe away iwe nyumbani.
Very sure. Ndio.
Zamani Simba alikuwa anashinda tu nyumbani, this time hata away mnyama anaweza akapata matokeo.
Yes.
Amepiga Waarabu hapa Sfaxien, amepigwa home and away, watu walikuwa wanashangaa why wale Constantino anampiga Sfaxien kwake alafu anakumpiga na nyumbani inakuwaje?
Faction, yes.
Lakini mnyama akafanya hivyo, kampasua kwa Mkapa, kaenda kumpasua Tunisia. Lini Simba amewahi kuifunga timu ya Uarabuni? Lini? Ukiwaacha hao Zamalek ambao Simba waliwavua ubingwa mwaka 2003, lini tena Simba amewahi kumfunga Mwarabu ugenini? Utapata Simba anashinda nyumbani, lakini ugenini Simba amekuwa akigawa utamu, kwa maana akigawa points. So this time around mnyama amejua namna gani acheze mechi zake nyumbani na ugenini.
Okay.
Yule Bravo de Marquis kampasua Constantine, kampasua Sfaxien, tena goli 3-3. Mnyama kaenda katoka naye sare, tena goli yenyewe Simba ni Shefondo Malone alifanya utoto mwingi pale.
Yes.
Kwa hiyo unaona kabisa mnyama amedhamiria. Ndio maana nimetoka kusema kama Simba hawana excuse yoyote kushindwa kufika fainali msimu huu.
Yeah.
Nusu fainali njia yao ni nyeupe kabisa. Na nzuri ni kwa sababu kwanza wanaanzia ugenini. Kama watapangwa na Stellenbosch. Tena mimi nilikuwa natamani hiyo yote yaende kwa Simba, sio ASEC Mimosas. Hakuna timu ambayo itamtisha wala kumsumbua Fadlu Davids kwa sasa, namna ambavyo ameleta wachezaji wenye experience kina Leonel Ateba, Elie Mpanzu ameongezeka pale, unamuona Kibu Dennis amewaka, Ngoma yule pale wa Kongwe, sijui naelewa, Kamara yule pale, Zimbwe ameshafika robo finali 6 mpaka sasa, Shomari Kapombe yule pale, Karabu unamuona balaa lake, unamuona Shefondo hata kama anachoma lakini experience yake, unamuona pale kuna Abdulrazak Hamza, unamuona kuna Kagoma, juu kuna Ateba.
Wako wa Kongo pia kina Ngoma, kina Kamara. Yes. Hatari kweli kweli kina Shomari Kapombe. Ndio. Yes.
Kwa hiyo unaiona Simba ambayo msimu huu hawana maswali ya kutuachia tena. Yaani hawana excuse yoyote. Wakishindwa kufika hatua ya nusu finali au robo, no, au nusu finali au finali, Simba wanapaswa waachane na hii michuano.
Yes. Ala.
Waachane nayo. Hakuna nyakati ambazo Simba wanapaswa kwenda kuwafurahisha mashabiki zao kama kipindi hiki.
Okay.
Mashabiki wa Simba unajua bado hawana raha eh?
Ndio.
Wanaweza wakawa na raha kwa sababu wanafika hizo robo finali alafu mtani wao wamedrop. Lakini mashabiki hawana raha mara baada ya watani wao.
Hawana raha kwa sababu wanajua wakishia hapa ile jina la Mwakarobo walitaki, na wanaona kama vile mbona hapa tumepazoea sana.
Yaani tuzuiliwe na nani?
Yaani Simba robo finali sio story.
Why?
Yes.
Kwa Simba robo finali kwa sio story.
Sio story, very sure.
Simba akienda nusu finali at least, lakini wakifika finali inakuwa tamu zaidi.
Yeah.
Na akifika finali anaenda kujimwaga kule, whatever atajua mwenyewe. Faida ya kufika finali au nusu finali, kwanza aanzie nusu finali. Faida ya kufika nusu finali, vichwa vyote vya habari itakuwa inawatazama Simba, ya magazeti, mitandao ya kijamii, channels tofauti tofauti, online medias, kwa sababu tayari timu zimebaki hizo.
Yeah. Nne.
Hatua nusu finali zinabaki ngapi?
Timu nne.
Timu 4.
Yes.
Ambapo hapa tunajua kabisa kwamba macho masikio ya colleagues tofauti tofauti na delegation zote za CAF zinaitazama Simba Sports Club, ambaye yeye anaonekana kwa upande wa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, yeye ndio yuko pale. Leo hakuna timu ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ambayo unaweza kusema ndio iko pale kwenye michuano ya kimataifa.
Yes.
Kwa hiyo yuko pale mnyama.
Ndio.
Kwa watu wote wanamtazama mnyama. Hiyo ni hatua ya nusu finali.
Yeah, nusu finali.
Wakifika finali, Simba wanaenda kutazamwa macho masikio ya watu wote duniani sasa.
Yeah.
Sababu ukiacha michuano ya UEFA Champions League, michuano ambayo pia inatazamwa zaidi ni michuano ya CAF Confederation na CAF Champions League.
Yeah, cup. Yes.
Kwa hiyo watu wote watakuwa wanaitazama Simba. Hapo ndiko ambako brand ya Simba itauza sana. Hapo ndiko ambako Simba watauza wachezaji wengi kwa bei ya juu, sio bei ya jioni tena, bei ya maana. Hapo ndiko ambako thamani ya mchezaji mmoja mmoja itaenda kupanda. Kwa hiyo to me sioni haja yoyote ya Simba kuishia tu robo finali.
Kupanda, yes.
Walizuiliwa na Kaizer Chiefs kwa sababu waliruhusu magoli mengi kule bondeni kwa Madiba.
Yeah.
Wanakuja kwa Mkapa, Simba akashinda, lakini bado walishindwa. Wao na Orlando Pirates, kila timu ambayo kati ya Orlando na Kaizer Chiefs ambazo zilikuwa zinakutana na Simba katika hatua robo finali zilikuwa zinaenda moja kwa moja hadi finali.
Ndio.
Can you imagine? Kwa maana kumbe Simba angemfunga Kaizer Chiefs angeenda hatua finali, angefika hadi finali. Kumbe Simba angefunga Orlando Pirates, kumbe Simba angetoboa hadi finali. Sasa leo umeletewa hawa jamaa, wala hii ni wepesi kabisa, hawana robo finali nyingi.
Yes.
Haya, angalia hawa kina Al Masry wanapambana kule, hata sasa hivi hawajulikani kwenye ligi yao, hata watu hawana habari nao kule kwao sasa hivi.
Yeah.
Unaelewa?
Ndio.
Simba wanashindwa vipi mbele ya kina ASEC Mimosas ambaye imeacha wachezaji wengi, ndio inazalisha vijana wadogo. Simba ndio hawa Mimosas ndio wameleta wachezaji wapya, wanaendelea kuwatengeneza tena ili waje wao kama kina Pacome, kama kina Aziki, kama kina Trabi, kama kina Poku.
Yes.
Kwa hiyo kwa sasa mnyama hana excuse yoyote kutokushindwa kufika hatua ya nusu finali na finali, na akifika nusu finali points zake zinapanda.
Yeah. Ya nusu finali. Yes. Na nimekuelewa vizuri kweli kweli David Pasco, mzee wa friji bovu, lakini nataka tumalizie tu kwa kutazama kama Simba hajafika nusu fainali kwa aina ya kikosi alichonacho na wapinzani hawa ambao umewatazama kuwaona kama sio wapinzani wa kutisha sana mbele ya mnyama, unafikiri nani hasa atabeba lawama? Uongozi, benchi la ufundi ama wachezaji?
Tumii kwa sasa hakuna makumbebesha lawama.
Okay.
To be honest, mimi binafsi kwa unajua mimi ni tofauti na watu wengi sana wanavyoongea mpira.
Yes.
Hakuna kumbebesha lawama.
Ndio.
Ni sisi wachambuzi tutawabebesha lawama wao Simba wenyewe, kwa sababu ni wako kwenye right time ya wao kuweza kufika hatua hiyo.
Yeah.
Kwa upande wa viongozi hawawezi wakampressurize kocha Fadlu Davids kwa sababu wamempa project ya kujenga timu.
Kujenga timu, yes.
Simba leo hii wakishindwa kufika hatua nusu finali, unajua watu wengi hawatawalaumu kwa sababu wako kwenye kichaka, wamejificha kwenye nini?
Kichaka cha kujenga timu.
Cha kujenga timu. Lakini wanajenga timu wakati wakiwa wana uwezo wa kufanya chochote.
Yes. Kufanya chochote, ndio.
To me hakuna lawama ambazo Simba atatupiwa sana, lakini binafsi kwa vikosi ambavyo Simba anaweza akapangwa nazo kati ya hizo ambazo nimetaja, Simba they need to prove, yani wanapaswa kuprove hicho ambacho wanacho.
Yes. Yeah.
Lakini kusema kwamba eti viongozi wataanza kutupia lawama Fadlu Davids ambaye 99% umemletea kikosi kipya itakuwa ni nonsense, na sioni kama watakuwa wako sawa sawa. Huu ni muda ambao Simba hawatakiwi kabisa kumuingilia majukumu Fadlu Davids, wala hawapaswi Frustrate kabisa, yani kumtoa ufahamu, wamwache afanye kazi yake.
Yeah.
Wameshaona kwamba ni kocha mzuri ambaye kwanza ana uwezo mkubwa, kocha ambaye ana utulivu, kocha ambaye ana ambition, wampe muda.
Yes.
Lakini Simba anajenga, ni kama vile unajenga nyumba wakati una uhakika kwamba unajenga nyumba yako taratibu taratibu. Leo utafika, utaanza msingi, utafika lenta, utafika juu, utafuta, alafu utaanza kupaua. Kwa hiyo Simba ni ile timu ambayo inadunduliza sasa hivi, wanajidunduliza, wanajenga kikosi huku wakiwa wanadunduliza ujenzi wa nyumba, si unaelewa vizuri?
Utaanza kupaua, yes. Yes.
Mwisho wa siku wanajenga gorofa. So hakutakuwa na lawama kubwa sana, kwa sababu ni kwanza wanajenga timu yao, lakini kama itatokea watachanga karata zao vizuri, kama wamefika robo finali na wameongoza, why not washindwe kufika hiyo hatua?
Yeah. Wanaitengeneza timu yao. Yeah. Yes.
Kwa hiyo lawama itakuwa kwetu sisi, si ndio tutawalaumu Simba kwa sababu tumeangalia quality yao, class ya wachezaji wao, mchezaji mmoja mmoja, na tukaangalia performance ya hizi timu ambazo pengine wakapangwa nazo katika hatua robo finali, tukamwona Simba anaweza akaenda.
Ndio. Yeah.
So lawama tutatupa kwa wachezaji, watakuwa wameshindwa kufulfill kile ambacho kocha wao amewaelekeza. Ila kwa upande wa viongozi hawatapaswa kumlaumu Fadlu Davids wala mchezaji yoyote, kwa sababu wako kwenye ujenzi wa timu.
Ndio.
Yes.
Bwana sawa, lawama zitabaki kwa mashabiki wapenda soka, wadau wa soka kuilaumu timu nzima kwa nini imeshindwa kufanya hivyo, lakini wao huenda wasilaumiane kwa sababu wako kwenye nyakati nzuri za kuitengeneza Simba bora, Simba imara. Hakikisha una subscribe Data Sports, alafu pia unabonyeza kwa kengele ili uendelee kupata taarifa bora kutoka hapa hapa Data Sports. Lakini niendelee kukumbusha ya kwamba kampuni nzuri ya Nice bwana inatengeneza mapool table mazuri ya kisasa. Fika kiwandani maeneo ya Mabibo Hostel ili uweze kupata bidhaa yako bora. Lakini wacha nikupe maelezo. Pale Mabibo kuna viwanda viwili bwana. Sasa ili ufike kwenye kiwanda ambacho tunakipromote, kiwanda ambacho kina bidhaa nzuri na bora, piga simu nambari ambayo unapata kuiona hapo chini ili uweze kupokelewa na kufikishwa kiwandani. Kwengine utapigwa, alafu sisi usije ukatulaumu. Sisi tunakuelekeza namna ambavyo unaweza kupata bidhaa bora, ukasave pesa zako na mwisho wa siku biashara yako ikawa nzuri, kwa sababu utatengeneza okoto la kutosha. Itosha kusema salia na Mwenyezi Mungu, utatimiza ndoto. Kwa heri.